أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا يا ليتنا سرنا على نهجكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. صلوا على Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah, na hususan kuadhimisha masiku haya matukufu, kumbukumbu hizi ambazo ni kumbukumbu zilizonusuru Uislamu, ni kumbukumbu ambazo zilinusuru binadamu, ni kumbukumbu ambazo ziliweza kutoa nusra ya haki dhidi ya batil. Ni kheri iliyoje na ni baraka ziliyoje kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa wale ambao tunaadhimisha shairi kama hizi. Kwa kweli Imamu al-Hussein yuko hai, mashahidi wa Karbala wako hai, wako hai fi'lan hakikatan. Leo tunavyozungumza leo kuna mazuwar wa Imamu al-Hussein, watu wametoka ulimwengu sehemu mbalimbali, wameelekea Karbala kwenda kujaddid bai'a yao kwa Imamu al-Hussein, wakimwambia labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
wakimwambia ya Hussein, kauli yako uliyotoa siku ya Ashura ikisema mithli la yubayi'u mithlahu hayhata minna dhilla,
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 hayhata minna dhilla.
Leo ni mazuar milioni 21 kutoka ulimwenguni kote. Swalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hii ni nusra kubwa. Haya ni mafunzo adhim ambayo aliyoyasimika Aba Abdillah aliposimama Karbala kuhakikisha kwamba Uislamu unasimama na hakuna nguvu yoyote itakayoweza kuvunja ule Uislamu. Na tunashukuru kwamba leo tumeshika bendera ile na tunaiendeleza. Ndugu zangu, twazungumza safari ya Imamu al-Hussein ni safari ya misiba, safari ya majonzi, safari ya machozi, ni safari ya ibra. Yale machozi, ile misiba, yale majonzi, misiba, machozi ni ibra kwetu, ni kutufundisha hii njia ni njia ya namna gani. Yale aliyopitia Imamu al-Hussein ni mazito. Na hivi siku ya 40 tumkumbuka mama huyu ambaye ni Bibi Zainab salamullahi alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mama huyu ambaye Kwa sababu ya madhila, misiba, majonzi, aitwa ni Ummul Masaib. Ummul Masaib, mama wa misiba. Ni nani anaweza akapitia misiba kama hii akasimama? La ilaha illallah. Siku ya Ashura, ndugu zangu, mama huyu ni kitu gani hakuona? Kuanzia kuona namna gani kwa siku tatu walivyowanyima maji, wameuliwa masahaba wa Imamu al-Hussein, wamekwisha. Wameingia watu wa nyumba ya Bwana Mtume, Ahlu Baiti Rasulillah, ndugu zake Imamu al-Hussein, mmoja baada ya mwingine wameanguka ndani ya uwanja wa Karbala. Sayyida Zainab akimwona ndugu yake Imamu al-Hussein, yenda amokota mmoja mmoja, amweka hemani, wote wamejazana, utafikiri ni kondoo machinjioni. Ndugu zangu, mama huyu atazama haya yote, yafika mwisho, asimama Sayyidina al-Abbas ndiye amebakia peke yake. Anakuja binti mdogo wa Imamu al-Hussein, amtaka ami yake Sayyidina al-Abbas amletee maji. Siku tatu watoto hawana maji. Sayyidina al-Abbas anaelekea mto Furat, apigana kwa ushujaa, waparaganya wale waliolinda mto, anafikia maji, ajaza kiriba cha maji, ayaona maji, ataka kunywa maji, akumbuka kiu cha Aba Abdillah Imamu al-Hussein, ndugu yake hajanywa maji, ayamwaga yale maji, ajaza kiriba, aondoka na maji, aingia kutana na hawa madhalim. Hawa ni Waislamu hawa ambao wamwabudu taghut Yazid bin Muawiya, wako tayari kuuza dini na kile walichokuwa nacho kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya taghuti huyu Yazid. Wamwandama kwa kila nyanja, kila upande, wapambana naye. Sayyidina al-Abbas apambana na hawa watu kiushujaa. Huyu alikuwa ni Sayyidina al-Abbas. Abbas maana yake ni simba ambaye akiingia uwanjani simba wengine wakimbia. Ndio maana ya Abbas. Awaparaganya watu hawa, aendelee na maji kuwapelekea watoto wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamebaki ni mabanati, watoto wadogo. Aenda mbele, ajificha maluuni mmoja, amkata mkono wake wa kulia. Sayyidina al-Abbas akamata upanga wake mkono wa kushoto, endelea kupambana. Maluni mwingine amkata mkono wa kushoto. Sayyidina al-Abbas aendelea akishika kile kiriba apeleke maji katika kambi ya Imamu al-Hussein. Maluni mmoja alenga kile kiriba, akitoboa mwaga yale maji. Angalia watu hawa walivyokuwa na mioyo kama ya kutu, mioyo zaidi ya jiwe. Wamwaga maji, hawakubali maji yafike katika kambi ya Imamu al-Hussein. Anayenyimwa maji ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aja maluni mmoja amvizia kwa nyuma Sayyidina al-Abbas, ampiga chuma cha mpasua kichwa. Sayyidina al-Abbas aanguka chini, kichwa kimepasuka. Aja mmoja ampiga mshale kifuani, ampiga mshale jichoni, aanguka Sayyidina al-Abbas juu ya ardhi, huku akimpigia ukelele ndugu yake Imamu al-Hussein, ya Aba Abdillah. Imamu al-Hussein anafika pale, amkuta ndugu yake. Ndugu zangu, wamuona ndugu yako nani? Basi Abbas Qamar Bani Hashim, wamkuta ndugu yako yuko agaragara juu ya ardhi, aogelea ndani ya dimbwi la damu, kichwa amempasua, mikono hana. Sayyidina al-Hussein amchukua ndugu yake amweka juu ya mapaja, wamemtoboa jicho, wamempasua kichwa. Sayyidina al-Abbas katika dakika za mwisho, kila Sayyidina al-Hussein akimweka kichwa juu ya mapaja yake, akiteremsha weka chini. Sayyidina al-Hussein anamwambia Sayyidina al-Abbas, ewe ndugu yangu, mbona wafanya hivi? Amwambia, ewe ndugu yangu, Sasa hivi wewe wachukua kichwa chako, kichwa changu akiweka juu ya mapaja yako. Karibuni wewe nani atakayechukua kichwa chako? Nani atakayechukua kichwa chako ewe ndugu yangu? Sayyidina Al-Abbas anakata roho huku akimwambia ndugu yake, anamwambia ewe ndugu yangu, kiwache kiwiliwili changu hapa, simpeleke hemani kwa sababu naona tabu walipeleka kule, sina maji, nilimwahidi Sukaina nitampelekea maji. Wa Hussein, Imamu al-Hussein anasimama, anashindwa kusimama, anasema alana nkasara dhahri wa qallat hilati, sasa hivi mgongo wangu umevunjika, nguvu sina tena, wala sina hila, nitafanyaje? Huu ndio ulikuwa muhimili wangu. Sayyidina al-Abbas anaondoka. Imamu al-Hussein anatahayari na kwenda hemani, huku akipaza sauti akisema hal min nasirin yansuruna. Anakuja Sayyidatuna Zainab, anakuja huyu binti mdogo Sukaina, amuuliza Imamu al-Hussein baba yake, aina ammi, baba ami yangu yuko wapi? Anasema kutil, ameuliwa kule. Wanasikia Bibi Zainab, Sayyida Rukaya, wote wanatoka huku wakisema wa Abasa, ewe Abasi wetu, ewe Abasi wetu, ni kutahayari kulikoje hivi sasa sisi tumekupoteza wewe, ulikuwa ndio nguzo, wewe ndio kiongozi wa jeshi. Subhanallah, huyu ni Bibi Zainab ambaye anaona haya majonzi yote yanayomfika Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Mwanamke huyu manake hakutetereka mwanamke huyu na imani yake. Katika mambo ambayo yanatisha na tikisa siku ya Karbala ni ile Bibi Zainab salamullahi alaiha amuona Imamu al-Hussein aja kumchukua mwanaye mchanga wa miezi 6, Radhia Abdullah Ali al-Asghar, mtoto fikiria, siku 3 mama yake hana maji, hana chakula, yale maziwa yatatoka wapi? Mama yuko anatapatapa, mwanangu nitamnusuru vipi? Sayyidina al-Hussein anaingia anasema, nipeni mwanangu nikamwombee maji. After all, huyu mtoto wa miezi 6 nani anaweza kamdhuru? Sayyidina al-Hussein anakuja na mtoto huyu mbele ya majeshi haya. Hawa ni Waislamu hawa, ndugu zangu, hawa ni masahaba, ni matabiina, ni watoto wa masahaba. Hili ndilo swala mnatakiwa tuelewe. Wanaosema walimuua Imamu al-Hussein Mashia waelewe nani alimuua Imamu al-Hussein. Imamu al-Hussein amleta mtoto huyu mbele ya hawa tuwaite namna gani hawa majangili hawa waliouza akhira yao kwa dunia yao. Anawaambia basi, na huyu mtoto mdogo mchanga mpeni maji, ana makosa gani? Mnusuruni maisha yake. Mtoto wa miezi 6. Hawa watu wanaangalia hali ya yule mtoto, wanaanza kutokwa na machozi. Ile hali ilivyokuwa, mtoto aonyesha ule ukame wa mdomo wake, ulimi wake, maskini ya Mungu. Umar bin Saad alipoona ile fitna inakuja akasema, hurmu lazima fitna hiyo. Maluuni huyu akachukua mshale wenye ncha tatu akamlenga ule mtoto ndani ya mikono ya baba yake. Sayyidina al-Hussein akishtuka aona damu za chirizika, mtoto amekatwa shingo, yuko anapiga piga miguu, utafikiri ni kama vile ndege amechinjwa, maskini ya Mungu. Sayyidina al-Hussein aichukua ile damu ya mwanaye aitupa juu, anasema Mwenyezi Mungu, haya ni mepesi kwa sababu yafanywa, wewe wayaona. Kisha mchukue ule mtoto, atamfanya nini? Ampeleke wapi? Kwa mamake? Katika hali kama hii akatafuta nafasi akamzika mtoto huyu. Lakini majangili hawa hawakutosheka, walipokata vichwa vya watu mpaka na huyu mtoto alimfukua akamkata kichwa. Ndio watu hawa walivyokuwa na ubaya dhidi ya familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo haya ayapitia mwanamke huyu Sayyida Zainab, Ummul Masaib. Misiba mama huyu haikuisha kuanzia Karbala, waliendelea na misiba kutoka Karbala walivyokwenda mpaka Al-Kufa, mpaka walivyokwenda kule Syria, mpaka mwisho. Ndugu zangu, Syria pale wamewekwa ndani ya khirba, ndani ya jela, Ndani ya jela kuna huyu binti mdogo wa Sayyidina al-Hussein ambaye sasa ni kwa muda maskini ya Mungu hamuoni babake. Usiku mmoja Sayyida Sukaina au Ruqayya wanavyosema, binti wa miaka 3, wanatuambia binti huyu alikuwa hawezi kulala mpaka alale kwenye kifua cha babake. Hivi ndivyo alivyokuwa binti huyu, alivyokuwa akipendwa na babake. Binti huyu anamuona baba yake usiku ndani ya ndoto, anamuona baba yake. Alikuwa mtoto huyu akimlilia baba yake kila mara wakijaribu kumliwaza, lakini hapa kamuona baba yake ndani ya ndoto Sayyidina al-Hussein, akashtuka, yuko analia, amlilia babake, alia babangu, babangu. Kwa kila wakijaribu kumliwaza mtoto huyu wamnyamazishe, hapana, ndio kilio kinakuwa kimezidi kimezidi, amlia baba yake, nimemwona babangu, nimemwona babangu. Ikawa ni kila mtu alia, baba ni msiba mzito huyu, mtoto huyu ni madhila kiasi gani, majonzi kiasi gani aliyopata kumkosa baba yake. Yuko analia baba yake, analia baba yake. Ikawa ni kilio, watu wote walia. Nani atamnyamazisha mtoto huyu? Hakuna awezaye kumnyamazisha. Kilio kikawa kikubwa mpaka Yazid akasikia, akasema kuna kitu gani kimetokea kule? Mbona kuna msiba, kuna kilio namna hii, mbona kuna fujo? Akasema yule mtoto mdogo wa Imamu al-Hussein binti yake yamlilia baba yake. Akasema chukueni kichwa chake mpelekee. Wakakichukua kichwa cha Imamu al-Hussein wakiweka juu ya sahani wakakifunika, wampelekea mtoto amwone baba yake, aone kichwa cha baba yake, baba yake ameuliwa. Kile kichwa chafikishwa mbele ya Sayyida. Mtoto huyu apewa, afikiri apewa kitu, afungue hivi aone kichwa cha babake mbele yake namna hii. Mtoto huyu ndugu zangu aanza kumzungumza baba yake aliyomfika, akimwambia baba, yalitufika haya na haya, baba ametufika haya na haya, baba ametufika haya na haya. Binti huyu akamlilia baba yake, mwisho akafika mahala binti akaweka midomo yake juu ya midomo ya baba yake, ile midomo ya Sayyidina Hussein ambayo ilikuwa akimbusu kila wakati. Mwisho binti huyu mdogo akanyamaza. Sayyidina Zainul Abidin akamwambia mati yake, mtoeni mtoto yule, faqad faraqat dunya, mwondoeni kwenye kichwa cha babangu, mtoto huyu amekwisha rudisha nafsi yake, amekufa. Wamtoa binti huyu kwa baba yake, wamkuta kabisa amekufa. Ulikuwa ni msiba ulioje kwa huyu mama huyu Bibi Zainab salamullahi alaiha. Ndugu zangu, baada ya kukaa siku chache pale katika khirba na mwisho Yazid, kwa sababu za hali ya hewa na yale msimamo wa Ahli Bait, iliwabidi wamuondoshe Bibi Zainab na Imamu Ali Zainul Abidin ndani ya Damashq, wawarudishe Madina. Kwa hivyo wakatoa amri kwamba warudi Madina. Kitu cha kwanza walichokiamua watu hawa msafara huu wa majonzi ni kwenda kumzuru Imamu Hussein salamullahi alayhi. Kwa hivyo wakaelekeza msafara wao kuelekea Karbala. Walipofika Karbala, kabla ya kufika Karbala, alikuwa sahaba Bwana Mtume Jabir bin Abdullah al-Ansari amekwisha tangulia kwenda kumzuru Imamu Hussein. Anapofika pale, ndugu zangu, msafara ulipofika Karbala, sote twaelewa ya kwamba ulikuwa ni msiba wa aina gani. Baada ya kufika Karbala, kitu cha kwanza ambapo anapofika Karbala, Bibi Zainab salamullahi alaiha alimwambia ndugu yake, alimwambia mwanaye, mtoto wa ndugu yake Imamu Ali Zainul Abidin, nipeleke kwenye kaburi la ndugu yangu, nishike mkono nipeleke kwenye kaburi la ndugu yangu. Kitu cha kwanza Bibi Zainab alipofika pale, alianguka kwenye kaburi la Imamu Hussein huku akimlilia kaka yake akilia. Ulikuwa ni msiba. Ummu Rubab akimlilia mwanaye Aradhi Abdullah ambaye alizikwa pamoja na Sayyidina al-Hussein kwenye kifua chake pale kwenye kaburi moja, akililia akimlilia.
Baada ya siku tatu wameweka matam, wameweka msiba. Ndio tunasema ndugu zangu, hii misiba tunaiweka, hizi kumbukumbu hatukuanzisha sisi, wameanzisha wale salafu saleh, wale waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliotangulia katika dini, waliokuwa wabora katika zama zile za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni Bibi Zainab salamullahi alaiha ambaye ni sahabia, ni huyu Imamu Ali Zainul Abidin ambaye ni minatabiina, watu wa karibu wa nyumba ya Bwana Mtume, ndio wametuambia na wametuamrisha kufanya hizi matam na kuweka vikao hivi vya majalis vya kumkumbuka Alimamu Al-Hussein salamullahi alayhi. Baada ya siku tatu ya vikao na msiba na matam, na wale waliokuwa ni majirani sehemu zile waliungana pamoja na familia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumkumbuka na kumlilia Imamu Al-Hussein. Baada ya siku tatu Alimamu Zainul Abidin alayhi salam anakuja kwa amati yake, anamwambia amati yangu, umefika wakati wa kuondoka. Sayyida Zainab anamuuliza tunakwenda wapi? Anasema tunaelekea Madina. Amwambia kule Madina kuna nani tena? Amebaki nani Madina? Imamu Hussein yuko hapa na watoto wetu na familia yetu wako hapa Karbala, twenda huko Madina, twenda wapi tena sisi ya Rabbi? Au ulikuwa ni msiba ndugu zangu, ambapo watu hawa wanamwacha Imamu Hussein. Ummu Rubab mke wa Imamu Hussein ndugu zangu, alikaa pale Karbala mwaka mmoja, aweka tenti yake pale, amlilia Imamu Hussein salamullahi alayhi. Hawa wenye kutaka kutufundisha Uislamu ni akina nani hawa? Zaidi ya watu hawa nyumba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msafara huu ulirudi mpaka ulipofika Madina. Ulipofika Madina, Al-Imam Zainul Abidin akamrisha wasimame kabla ya kuingia katika viunga vya Madina. Ndugu zangu, watu wa Madina waliitwa walipopewa habari ulikuwa ni msiba, kana kwamba ile siku ni siku alikufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msiba adhim. Twakumbuka msiba huu mkubwa katika tarikh. Hii ni sunna ya Bwana Mtume, hii ndio sunna ya masalafu saleh, ya wale waja wema ambao waliotangulia katika Uislamu, walikuwa ndio wakifanya namna hii. Maimamu wa Ahli albayt wote wametufundisha kumkumbuka Imamu Hussein, kuweka matam na kusoma mashairi ya kukumbuka ule msiba. Ndio Alimamu Ali Ridha salamullahi alayhi anamwambia Bilal Khuzai, mshairi maarufu katika tarikh, amwambia Bilal Khuzai, siku ya leo ilikuwa ni siku ya msiba na majonzi kwa Ahli albayt, siku ya Ashura, na ilikuwa ni siku ya furaha kwa maadui zetu. Ewe Bilal Khuzai, tusomee mashairi uliyotunga kwa ajili ya kumkumbuka na kumlilia Imamu Hussein. Ndio anatunga katika mashairi yake, katika baadhi ya beti anasema: afatimu afatimu law khilti al-Husaina mujaddala, ewe Fatima, ya laita ungeliona au kafikiria namna gani Imamu al-Hussein huyo aliuliwa. Waqad mata shanan bi shatt Furati, ameuliwa na kiu. Kiu, Imamu al-Hussein aomba maji, mjukuu wa Bwana Mtume aomba maji, wamnyima maji ya Furati ambayo yanywa na nguruwe, yanywa na mbwa, wamnyima mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kataluhu, kataluhu atshanan, walimua akiwa na kiu Imamu al-Hussein. Fatima, أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشط فراتي. أفاطم قومي يا ابنة الخير واندبي. Fatima, simama umlilie Imamu Hussein. Alimamu Ridha na wote waliohudhuria wote watokwa na machozi amlilia Imamu Hussein. Hii ndiyo sunna ya Ahlul Bait. Haya ndiyo masir waliotupitisha watu wa nyumba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna lillahi inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabi yanqalibun. Ndugu zangu, hii ni majlis ya watu watukufu hawa wa nyumba Bwana Mtume. Al-Imam Sadiq salamullahi alayhi anatuambia, anaeleza majlis kama hizi ambazo zazungumza Imamu al-Hussein, zazungumza watu wa nyumba ya Bwana Mtume, bila shaka zahudhuriwa na malaika.
Malaika mukarrabun. Mahala hapa na nafasi hii ni fursa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuinue mikono tumuombe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bil wahdaniyati al-kubra wal muhammadiyati al-bayda'i wal alawiyyati al-ulya wa bi jamii ma tajajta bi ala ibadik wa bil ismi alladhi hajabtahu an khalqika falam yakhruj minka illa ilayka. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah, hawa ambao tunawakumbuka hapa ni wale ambao uliowatoharisha Mwenyezi Mungu. Umewatoharisha ya Rabbi, basi na sisi tuwakumbuka, twakuomba ya Rabbi, na sisi angalau zitoharishe nafsi zetu, tuwe kama wao, tunukie kama wao, tuwe na tabia na akhlaq na maadili kama watu hawa nyumba ya Bwana Mtume. Tuwe sisi ni kioo ambapo maimamu wa Ahli al-Bait watajivunia kwamba sisi ni wafuasi wao. Ya Rabbi, twakuomba nafsi zetu wazijua Mwenyezi Mungu, wajua nafsi zetu, uchafu uliokuwemo ndani ya nafsi. Mwenyezi Mungu twakuomba utuondoshee kiburi, kibri. Ya Rabbi, tuondoshee kibri. Hawezi kuingia peponi mtu ambaye ndani ya nafsi yake kuna kibri, hata ufanye namna gani, lazima utaonja moto. Kwanza wende ukaunguze ile kibri, alafu uwe safi, ndio uweze kuonja ile furaha ya kuingia peponi. Man kibri, wewe ni shaitanu saghir, wewe ni Firauni mdogo, wewe ambaye unasema mimi mimi mimi, fa anta shaitan saghir, fa anta firaun saghir. Mwenyezi Mungu twakuomba, twawakumbuka hawa waliokuwa wacha Mungu, hawa waliokuwa wema, hawa walionyenyekea. Mwenyezi Mungu, na sisi tuondoshe uchafu wa kibri ndani ya nyoyo zetu. Ndugu zangu, hatuwezi tukashikamana, hatuwezi kuwa wamoja, na bila umoja hatuendi mbele, na umoja hauwezekani madama kibri kiko ndani ya nyoyo zetu, ndani ya fikra zetu. Hadha mustahil, la yumkin. Anta taqul ana wa ana aqulu ana. Tutawezaje kushikamana sisi tukawa moja? Tutakuwa moja ikiwa tutaweza kuwa na unyenyekevu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tuondolee husda, Mwenyezi Mungu tuondolee hasira. Alikuja kijana kwa Bwana Mtume akamwambia, ausini ya Rasulullah, akamwambia la taghdab. Ausini ya Rasulullah, akamwambia la taghdab. Akamwambia ausini ya Rasulullah, akamwambia la taghdab. Mwenyezi Mungu tuepushe na balaa na janga la hasira. Mwenyezi Mungu tuwekee baina yetu mapenzi. Mwenyezi Mungu akiumia mmoja wetu na sisi tuhisi maumivu hayo. Mwenyezi Mungu tuwe ni umma mutamasika, watu tunashirikiana, tunapendana, tukifikiria maendeleo yetu sote, sio ule ujabari wa wewe ukiendelea waona wenzako wajinga, wewe umeendelea. La, ya Rabbi, kila mmoja aona kwamba ni wajibu ahusika kumshika mwenzie akampandisha. Sote tukenda kwa pamoja, tukawa ni umma wenye kuwa na maendeleo, umma ambao umeendelea kijamii, umeendelea kisiasa, umeendelea kiiktisadi, economics. Hakuna umaskini baina yetu, sote ni watu ambao tunatazama mbele maendeleo, twachangia maendeleo ya taifa letu hili. Inshallah ya Rabbi, Mwenyezi Mungu waliokuwa wagonjwa katika sisi, Mwenyezi Mungu tuondolee ugonjwa. Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliotangulia warehemu ya Rabbi. Na hapa pia tuwakumbuka ndugu zetu wale waliokuwepo Gaza, wale wa Palestine, leo wamesimama kuwakilisha Uislamu kana kwamba wamesimama bila shaka Karbala. Leo wakubali kufa kwa njaa, wakubali kufa kwa kiu, lakini wamesimama, hawawezi kuudhalilisha Uislamu, hawawezi kuidhalilisha Baitul Muqaddas. Wamesimama, lazima wapiganie Uislamu. Mwenyezi Mungu wape nusra, na Mwenyezi Mungu amewapa nusra. Mwenyezi Mungu azidishie nusra. Mwenyezi Mungu, hawa madhalimu, hawa madhalimu ya Rabbi, uwezo ni wako, ufalme ni wako. Mwenyezi Mungu, madhalimu hawa waangamize. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimin. Haula mujrimuna ya Rabbi, kullukum ya Rabbi, waangamize watu hawa. Amin ya Rabbi. Mwenyezi Mungu waangamize watu hawa ya Rabbi, wa arina qudrataka fihim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi al-athhar, walhamdulillahi rabbil alamin.